Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Media NETC, karibu katika siku ya leo tukuletea uzinduzi wa kitabu cha Tulia kwa Yesu ambao umefanyika katika milima ya Chome wilayani Same mkoani Kilimanjaro.
Tulieni kwa Yesu, shetani ni kama simba ananguruma ulimwenguni kote. Usalama wetu ni kutulia kwa Yesu. Hapa kwa Yesu kweli kuna amani.
Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20, yani mwaka 1985 mpaka mwaka 2007, marehemu mchungaji na Daktari John Arthur Kisaka alifanya huduma kubwa ya kuendesha masomo ya maombi katika makanisa mahalia, shule na vyuo katika miji na vijiji mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Masomo hayo aliyaita Tulia kwa Yesu. Marehemu mchungaji na Daktari John Arthur Kisaka ni mwandishi wa kitabu kingine kiitwacho Leo Usilale. Kwa zaidi ya miaka 40, Dr. Kisaka alifanya kazi kama mchungaji mhariri wa gazeti la Maranatha na mkurugenzi wa idara mbalimbali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Huduma yake ya kichungaji iligusa maisha ya watu wengi nchini Tanzania na katika mataifa mengine pia.
Hii ndio ilikuwa shule ya kwanza ya wapi? Ya hapa Kilindini. Mzee Kisaka alisomea hapa darasa la kwanza na wengine pia. Mungu akambariki, akaendelea mpaka akafikia uchungaji, na kabla hajapumzika alikuwa ameshaandika vitabu viwili, Leo Usilale pamoja na Tulia kwa Yesu.
Alipendelea sana sana kazi yake ya kule Umasaini. Na nadhani mliokuwa na sisi jana jioni kulikuwa na program nzuri ambayo ilionyesha kambi lake moja kubwa la Umasaini ambalo alikuwa analiongelea sana na alilifanyia bidii sana. Leo moja la makambi makubwa yaliyofanyika kule Umasaini. Na pamoja na wale kuwa pamoja naye pale kulikuwa na picha leo kuwa inaonyeshwa jana, kulikuwa na mchungaji Nahato na pia mchungaji Njaki. Yes, hao ndio walikuwa pamoja naye, na alifurahia sana hiyo kazi kwa muda wa miaka mingi, na kile kitabu chake cha pili cha Tulia, cha Leo Usilale ndio kinaongelea sana kuhusu kazi yake kule Umasaini.
Pia napenda kuwatangazia kuwa mapato yote ya kitabu siku ya leo ya uzinduzi, mapato yote ya vitabu vilivyoko hapa yanaenda kujenga kanisa kule Masaini. Na nilipata habari nzuri sana kutoka kwa Pastor Rich. Jamani, kanisa litaitwa Tulia kwa Yesu. Mungu awabariki sana.
Kitabu cha tusia kutulia kwa Yesu, amani kujipatia tukisha mwamini Yesu. Deni ametulipia, tutulie kwa Yesu. Tumalize kazi yake, aturudishe nyumbani, tumalize kazi yake.
Jina langu ninaitwa na Nyuni Kisaka. Mimi nimeolewa na kijana wa mwisho wa Mzee Kisaka. Jina lake ni Joseph Kisaka. Mungu ametubariki na watoto watatu, Moses, Joram na Seriani Kisaka. Wote hawa tunaishi katika nchi ya Marekani, jimbo la California. Mzee Kisaka ni baba mkwe wangu. Mzee Kisaka ni baba kwangu. Na vile vile Mzee Kisaka ni mchungaji kama ambavyo wengi wanavyomfahamu. Niseme kwa upande wangu binafsi, ninamfahamu Mzee Kisaka kwa kazi yake kubwa sana katika maeneo ya Umasaini. Mimi ni mmojawapo wa Masai, na katika kitabu chake kimojawapo ambacho kinaitwa Leo Usilale, jina langu limo humo ndani, akisema kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kazi kubwa sana aliyofanya Umasaini. Hivyo huo ni upande wa kazi yake, lakini binafsi namfahamu mzee kwa sababu kabla ya kuolewa hata katika familia ya Kisaka, nimekuwa nikihudhuria masomo ya Tulia kwa Yesu. Nikiwa binti mdogo wakati ninaishi mkoani Mbeya, nimehudhuria masomo mbalimbali ya Tulia kwa Yesu ambayo yalifanyika asubuhi alfajiri saa 11. Mimi binafsi nimechukua baadhi ya masomo hayo ya Mzee Kisaka na kuyafanyia kazi. Mojawapo ya kazi ninayofanya ambayo ninawakilisha kama mfuasi wa Yesu ama niseme binti wa Yesu ni kwamba ninasimamia kundi kubwa sana linaloitwa Women Prayer Warriors ambao tuko Marekani na sehemu mbalimbali katika nchi ya Marekani. Hilo ni kundi kubwa ambalo ni la wakina mama wanaompenda Yesu, lakini vile vile ni masomo ya Mzee Kisaka ndiyo yamenifanya kusimama na kuweza kusimama pia katika kundi hilo kama kiongozi. Katika kundi hilo pia tuna somo ambalo ni la asubuhi ambalo tunalisema Tulia kwa Yesu. Tumebeba somo la mzee na tumeliweka katika masomo yetu ya asubuhi alfajiri saa 11, na tunakutana katika njia za conference na Zoom kwa sababu ya kulitafuta na kutafuta uso wa Yesu na pia kutulia chini ya tulia kwa Yesu. Kwa kifupi ni washukuru wote waliofika. Nimeona ndugu zangu, marafiki, jamaa na hasa kundi kubwa la Wamasai ambao wamekuja leo wakishuhudia kazi kubwa ya Mzee Kisaka, upendo wa Mzee Kisaka na viongozi wengine ambao bado wanafanya kazi sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Basi niseme Mungu awabariki na hakika tutulie kwa Yesu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasimama kama najua Mzee Kisaka. Mzee Kisaka alipokuja hapo Rufu Kifukoni, alipoanza kuja kuhubiri hapo akakutana na marehemu babangu Isaki. Kama kuna watu wanayejua Mzee Isikao au Mzee Isaki Lendwala. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokutana pale akamhubiri, akamletea kifurushi ya peperushi ya neno la Mungu, ndio sasa akamkaribisha kama mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu akapata njia hapo, akaanza kubatiza babangu, akaanza kubatiza na mamangu mdogo, ndio sasa injili akaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matunda ya marehemu baba yetu Kisaka amepitia kwa marehemu baba yangu mimi, babangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Na mpaka sasa hivi tuna ile matunda, neno la Mungu hajakufa. Mungu wa mbinguni ameinua maneno ya marehemu Kisaka.
Amen.
Mzee wetu wa pale kanisa Mama Galilaya, Ndio anajua sisi mahali alipo pale Katahe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi ukiona Wamasai hapa amesaidiana na marehemu Pastor Matayo.
Matayo Njaki.
Matayo Njaki amenibatiza mimi. Yeye ndiye mwinjilisti wangu aliyenibatiza na ni marehemu Pastor Tenga. Kama unaifahamu, wengi wetu kama anaifahamu Pastor Tenga.
Tunaifahamu hilo.
Ore eton eitu airo imbaa e Kisaka,
Edhero anasema kabla sijaongea ya Kisaka,
ayieu nang'as aomon Enkai amu etaasa Enkai imbaa enking'asia ometaa atii enewueji taata.
nataka mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemfanyia muujiza, ndio maana leo yuko hapa.
Amu aidim atolimu imbaa kituak naataasa iltung'anak le Nkai,
Siwezi kueleza makuu ambayo watu wa Mungu wameyafanya,
kake piidim Enkai airoro tenebo nanu amu ninye apa adamu amu ara kinyi naleng.
na naomba ili Mungu anene nami kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa mdogo sana.
Ashe naleng Enkai ang naishiu
Ninakushukuru Mungu wetu uliye hai,
amu itaasa imbaa enking'asia tena olong.
maana umetenda makuu katika siku hii ya leo.
Kibayioro o Kisaka ara kinyi naleng.
Niliachana na Kisaka nikiwa mdogo sana.
Entoriko ene nalotu adol taata nkera enyenak abaiki mjukuu enyenak.
Leo umeniwezesha nikaonana na familia yake mpaka na wajukuu.
Ore naa ororei lino laa etobolo osinka lino peyie eponu aitadala tena olong,
Yale ambayo mtumishi wako aliyafanya ili leo iinuliwe hayo
nchoo epuo aibelekeny irkulie tung'anak
yapate kuleta mabadiliko kwa watu wengine, na hata nasi tubadilike pia.
nibelekeny ebaiki ake siinche yiok. Shomo torikoi iyiok pee mikiro enaa enikiyiolo,
Utuongoze ili tusinene kama sisi, lakini tunene kwa uwezo wako.
kake piiro engolon tiatua yiok. Amen.
Kwa jina lako Yesu, amen.
Basi adamu apa nanu Kisaka peyie elotu Makayo.
Mimi namkumbuka Kisaka alipokuja Makayo.
Ara enkerai kinyi naleng.
Nilikuwa mtoto mdogo.
Aata ilarin 9.
Nilikuwa na miaka 9.
Nelotu aiteng'en iyiok.
Akaja kutufundisha.
Oltung'ani onyor iyiok naleng.
Alikuwa mtu anayetupenda sana.
Nanyorraa nkiteng'enat enyenak.
Nami nilipenda sana mafundisho yake.
Ore inakata atii hoo maisuma nanu.
Wakati huo mimi nilikuwa nachunga tu, mimi sisomi.
Kake tenaalikini eitu alo hoo,
Lakini nikishaelezwa asubuhi kabla sijatoa mifugo,
naibung' ilo rorei laatiakaki.
naweka katika kumbukumbu yale niliyoambiwa.
Ore tiatua osomoi latoning'o tiatua Kisaka laatolikio,
Masomo mojawapo niliyoyasikia kwa Kisaka,
etang'asa aliki iyiok enyorrata ajo ore enyorrata naa entoki etipat.
alitufundisha upendo kwamba ni kitu cha thamani.
Nelo aiteng'en osomo, nelo aiteng'en iyiok osomo,
Akatufundisha somo ila tulikuwa watoto.
kake kira nkera. Ojo ana amani nyingi.
Ojo ere seriani kitok.
Aipenda sheria yako
Lelo onyor enkitanapat enyena
wala hawana.
nemeeta enaibooyo.
Neigil ake aisumaki iyiok elikae somo
Na akatufundisha na somo lingine,
ojo mjue sana Mungu
ojo tayiolo naleng Enkai peyie itum eseriani.
uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia.
Nejia nikisuj sinye eseriani.
Ayubu 22:21.
Ayubu 22.
Hallelujah.
Naigil adamu entoki ahadi naitawuo Kisaka ara kinyi.
Nataka nikumbuke tu ahadi aliyoahidi nikiwa mdogo.
Ake aiputukunye paajo impang'aki nkera e Kisaka metii olayioni lenye botor.
Nilishangaa nilipoona familia ya Kisaka kwamba mwanaye mkubwa hayupo.
Asi najo nkilikuani nejo etorikuoyie Enkai.
Nilipouliza nikaambiwa amelala.
Mme Enkai natonyorra.
Ila hayo ni mapenzi ya Mungu.
Amu ore piitau ina ahadi,
Wakati alipoahidi hiyo ahadi, alisema kama sitakuja mimi,
etejo tenitu alotu nitimisa olayioni lai.
mwanangu atatimiza.
Nesir te Makayo ajo eeku Makayo kanisa mama,
Na aliandika kwamba Makayo itakuwa siku moja kanisa mama kanisa.
neas Enkai imbaa enking'asia kanisa mama taata nji Makayo.
Na Mungu alitenda maajabu pale Makayo sasa ni kanisa.
Asi ore enkae natejo Kisaka,
Na jambo lingine alilosema Kisaka,
etejo eheti Makayo.
alisema Makayo itajengwa
Ore ntokitin naashetieki Makayo
na vifaa vitakavyotumika kujenga Makayo hazitakuja hata na magari,
meponu tengarri kake enteke neyau.
inakuja hata kwa ndege.
Netaasa Enkai imbaa enking'asia omayeu taata adol inkera e Kisaka.
Na leo mimi Mungu ametenda muujiza, nilionana na familia yao.
Najoki Enkai ashe
Na ninamshukuru Mungu
amu ore taata ake olairrani likiata,
kwa sababu mchungaji tulio naye sasa,
Pastor olairrani lang Kirichi,
mchungaji wetu Pastor Krich,
eesita esiai kama Kisaka.
anafanya kazi kwa mfano kama Kisaka.
Enelotu nkang'itie ang,
Akija kwetu
mijalie ajo nkajijik orkujit kiata.
hajali nyumba tunazoishi kwamba ni sanyasi,
Nelotu aitutum iyiok
anatukutanisha pale.
metaa eloito esiai Enkai, etii eloito ake esiai Enkai enaa natung'uayie Kisaka.
Kwa hivyo kazi ya Mungu inaenda tu kama Kisaka alivyoiacha.
Nelo aitabaiki peepuo iltung'anak le Nkai aitabaya.
Naishia hapo ili wengine nao wamalizie.
Misi Enkai,
Bwana asifiwe.
misi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ajoki sinanu Enkai ashe natorikuo
Ninamshukuru Mungu kuongoza
omatabau ele osho taata le Chome.
na nimefika mahali hapa panapoitwa Chome.
Aning'ito ake ejo etii enkijape kake atadua taata.
Nilikuwa nasikia tu kwamba kuna baridi, ila nimeshuhudia.
Ore eton eitu alimu imbaa e Kisaka naiteng'enaka kokoo najoito Upendo,
Kabla mimi sijaelezea mambo ya Kisaka niliyofundishwa na bibi yangu anayeitwa Upendo,
Upendo ni wale sita waliobatizwa, wale sita wa kwanza. Kule kuna Upendo na Ruti. Wamekuwa wazee sana, lakini wana kumbukumbu mpaka dereva aliyewapeleka Suji kubatizwa anaitwa George. Nikawauliza, mbona huyu George mnamkumbuka? Asema ndio gari yetu ya kwanza kupanda tangu tuzaliwe. Kwa hiyo hatuwezi kumsahau dereva. Endelea kidogo, chap chap.
ang'as aliki ntae ajoki ore nanu
nataka niwaambie kwamba mimi
mara apa esabatoi,
sikuwa Msabato,
ake aitorikoki enkang' osabato.
ila niliolewa kwa Waadventista.
Ara apa oltung'ani le Jumapili.
Mimi nilikuwa nasali Jumapili.
Naba apa kanisa la Sabato manyorraa.
Nilikuwa nachukia kanisa la Wasabato, sikuwa nailipenda.
Analo painepu mang'as aitasho tembata.
Hata nikikuta wakifanya ibada sisimami karibu nao.
Nalo enaang' nahomo najo shomo enkang' osabato.
Na nilipofika kwa Bibi Upendo nikakuta ni Waadventista wa Sabato.
Naishawishi naleng' nang'as ayenyare.
Alinishawishi sana, lakini sikukubali kwa haraka.
Nang'as alo matooshoki enkerai e kwanza.
Nilijipata mwanangu wa kwanza kabla sijaamua.
Omayeu airuk taata alo tenkerai e are.
Nilikubali nikiwa na mtoto wa pili.
Mataa taata nche esabatoi aibatisaki.
Ni sasa hivi ni Mwadventista, nimeshabatizwa.
Naa ore ewueji nainotie,
Na mahali nilipoongokea
oltung'ani apa ojoitoi Matayo, ninye latoning'ining' ake agira aifundisha.
nilikuwa namsikia mchungaji Matayo Njake
Enelotu naa ang'
akija kwetu
naagira aliki, najoki soma ewueji neje.
ananiambia soma mahali fulani.
Omainyang'aki orpayian lai Bibilia.
Na mpaka mume wangu akashawishika akaninunulia Biblia.
Nalotu aisom osomo otii Kutoka 30,
Na isom embolunoto osom.
alotu aisom Kutoka 31 mstari wa 12, nalotu ajoki ilo somao,
Na hilo niliposoma maandiko hayo,
entiaki sabatoni lainei embung'a sabato ai amu
waambieni watu washike sabato zangu kwa sababu
ninye ormonokie lai terishata ai ontae.
ndiyo ishara kati yangu na nyie.
Mataa ilo somo likae laigusa naleng'
Ni hilo somo ndio lililonigusa sana, nikaingia
omatijing'a atua sabato.
Amina, amina, amina.
sabato.
Eton eitu ibatisi orpayian lai kake ore sininye enebolu Enkai nibatisi.
Mume wangu hata leo hajabatizwa, lakini yuko njiani atabatizwa.
Amen.
Tenkaraki ng'otonye amu ninye nagira aliki
Kwa sababu mama yao Upendo ni mwaminifu na anajaribu kuwafuta wote kwa Yesu.
Amen.
Tenekipuo peekipuo ajing' atua oloip lenye negira aifundisha iyiok imbaa e Kisaka.
Tukifika tu pale anapopumzikia kwenye kivuli, maana hajiwezi, anafanya kazi ya kutufundisha.
Ore nanu Kisaka eitu ang'as adol tenkang' ai.
Sijawahi kumuona mimi Kisaka,
Kake ore egira aliki iyiok imbaa e Kisaka,
lakini bibi akitusimulia mambo ya Pastor Kisaka
etejo enyor apa Yiok Kisaka naleng.
Alisema Kisaka alikuwa anatupenda sana.
Etejo nipotu yiok aya yiok tengarri najo Land Rover.
Alituita akatupakiza kwenye gari linaloitwa aina ya Land Rover.
Nejo nelotu nkang'itie ang' nikiyiang'aki nenya nkiri.
Akifika kwetu tunamchinjia, anakula nyama.
Etejo meeta ubaguzi, enya endaa nikinya siyiok.
Hana ubaguzi, anakula chochote kile tunachokula.
Nejo naata apa matatizo naleng oonkera naamuoi neye.
Anasema bibi alitusimulia kwamba alikuwa na shida, watoto wake walikuwa nakufa.
Nejo enaisho neye enkerai.
Akijifungua tu mtoto anafariki.
Nejo nelotu Kisaka nalotu ainepu ara entomononi neeku etua ina kerai.
Kisaka akanikuta nikiwa mzazi, lakini yule mtoto ashafariki.
Naomonoki.
Akaomba.
Naomonoki, ore ake paaomonoki.
Akashuhudia kwamba akaliponiombea
Nelotu aiu inkera naudo nitu itoki aye ninye nabo.
alipata watu bahati ya kuzaa watoto 9 na hakuna hata mmoja aliyefariki baada ya hapo.
Atum ilayiok imiet.
Amepata wavulana 5 na watoto wa kike 4.
Ontoyie ong'uan. Eewuo oshi kuna olong'i aye nabo.
Kuna mmoja aliyefariki lakini amefariki akiwa mtu mzima.
Eeta nkera kumok naatung'ayie.
Aliacha watoto wengi.
Nina entoki sapuk naitadalata Upendo.
Mama Upendo anasimulia kisa hicho sana.
Ajo itu aikata adol oltung'ani lijo ninye.
Anasema hajawahi kumuona mtu kama Kisaka.
Ajo etii Enkai atua ninye.
Anashuhudia kwamba Mungu alikuwa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo zoezi ambalo tumekuwa tukilisubiri la kuzindua kitabu hiki. Na ninapoanza kukikata, maana yake ni kwamba tumekianzisha rasmi kianze kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kuwakuza waumini kiroho na kufanya kazi ya uinjilisti ya kuleta watu kwa Yesu.
Upate pumziko ndugu, mwamini Yesu ndiye rafiki wa kweli.
Amen. Makumi na wakati mwingine mamia ya watu walikusanyika katika vituo mbalimbali, mara nyingi asubuhi na mapema, kumsikiliza Mchungaji Kisaka akifundisha masomo yake ya Tulia kwa Yesu. Kila mahali alipokwenda na kufundisha masomo haya, miujiza mingi ilitendeka, wagonjwa walipona, wenye shida mbalimbali waliombewa na wengine wengi walitiwa moyo kuendelea na safari ya imani katika Kristo. Masomo yake ya Tulia kwa Yesu aliandika katika kitabu hiki ambacho kimechapishwa kwa mara ya kwanza.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo, siku ambayo tumekuwa tukisubiri sana. Ilikuwa ni matamanio yetu kuona kwamba kitabu hiki cha Tulia kwa Yesu kinazinduliwa rasmi ili kiweze kusambaa na ujumbe wa Mungu uendelee kote. Mimi naitwa Diana Monica Kisaka, ni mkwe wa Pastor Kisaka, na nilipata bahati kubwa sana ya kuweza kuhudhuria vipindi vya Tulia kwa Yesu wakati wa uhai wa mzee wetu Dr. John Arthur Kisaka. Katika nyakati mbalimbali ambazo alikuwa akitembelea Dar es Salaam tulikokuwa tukiishi, alipita na kutuchukua na tuliweza kuattend vipindi hivi kila asubuhi na mapema, na nilibarikiwa sana. Na mimi nimepata bahati ya kuwa mtu mmoja ambaye nimetajwa ndani ya kitabu hiki kati ya wote ambao walihusika, na mimi ni mmoja wao. Na kukaribisha ukasome kitabu hiki, kiweze kukufariji, kiweze kukujaza imani, kiweze kukuongoza, lakini zaidi ya yote kikutie nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Tunayo furaha sana siku ya leo na tuna imani kwamba Mungu yu katikati yetu na atafanya kazi yake kupitia kitabu hiki. Nakushukuru na nashukuru sana. Asante.
Kuna fungu moja ambalo katika ushuhuda yule mama wa Kimasai alikisema hapa, na nilikuwa nimeandaa fungu hili maana nililisikia fungu hili akilisisitiza sana Dr. Kisaka alipokuwa akizunguka na huduma ya Tulia kwa Yesu.
Zaburi ya 119 fungu la 165 sema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kufanya nini? La kuwakwaza. Sasa yeye alikuwa anaiweka vizuri hii ya mwisho, wala hawana. Hii. Bwana Yesu asifiwe. Ya, alikuwa anaiweka kwa namna fulani ambayo mimi naweza nisiweze, lakini nimeipenda sana. Sasa naomba niseme maneno machache. Mafungu kama manne yanazungumzia utulivu. Zaburi 4:4 anasema, mwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Isaya 30:15, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kumtumaini, lakini hamkukubali. Matendo 19:36, basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno lolote haraka haraka.
Kwa jina ninaitwa Dr. Maria Mosomi, Dr. Maria Bundu Mosomi, ninatoka Dallas, Texas, huko Marekani. Mimi ni mjukuu wa kwanza wa Dr. John Aza Kisaka na nimefurahi sana sana leo kuwa pamoja na watu wengi kutoka mbali, watu kutoka Masaini na sehemu mbalimbali ambao wamekuja kuhudhuria kutoa kitabu hiki cha Dr. Kisaka. One thing I want to say about babu yangu ni kwamba kweli alikuwa na upendo sana wa Injili. He's been able to touch so many hearts. And even though he's not here with us, his ministry continues to go. This is a great message for future evangelists and future pastors on how they can spread the gospel throughout the world. I'm so touched and so blessed to see so many people who are able to testify, who are able to tell about the stories of how they have learned about Christ through the ministry that he's had. And today, my heart is beyond touched to see how amazing one life can change so many people. And this is also a challenge for all of us that if we can just take that step to spread the gospel, you do not know how far it will go. So I'm so blessed and I'm so thankful that I was given the opportunity to be here and to minister to everyone hapa Chome na kukutana na watu wengi ambao wameguswa na injili ya Babu Kisaka. And it's just a challenge for all of us. What can you do? What can you do to spread the gospel? And how can you impact other people? May God bless you all.
Huwezi ukaishi maisha tofauti ukatuachia kitabu, kinaweza kisipate msomaji. Lakini kitabu cha Mzee Kisaka kitapata wasomaji, maana mashahidi ni ninyi mliosikia habari zake zikisemwa hapa na wale ambao wamesikia wakizungumza na maisha yake. Hakuna anayemshuhudia vibaya isipokuwa yale aliyoyatenda kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu akitoa ushuhuda kwa watu mbalimbali. Hebu Bwana atubariki na awasaidie wale wasomaji, maana kitabu hiki Roho wa Mungu atazungumza na msomaji, maana maisha ya mwandishi yako ndani ya kitabu. Maisha yake aliyoishi ndiyo maisha ambayo tunayaona hapa. Bwana na atubariki. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiwe ambaye uliumba wanadamu ukawapa vipawa. Na tunashukuru kwa zawadi uliotujalia ya Mzee Kisaka kuishi maisha aliyoishi ulimwenguni, akatuachia nakala ya mafundisho uliyoweka katika akili yake. Na siku ya leo tumeshuhudia nakala hizi zikiwa katika meza yetu hii. Mungu wetu, asante kwa zawadi hii ya pekee ya mtumishi wako aliyelala kama Musa alivyolala, akaacha vitabu vikiendelea kuzungumza mpaka leo. Na hii twaweza kusema ni Injili kulingana na Dr. Kisaka. Na hivyo tunaiweka wakfu mikononi mwako ili kwamba kitabu hiki kiende katika kona zote za dunia. Kitakapofika katika mikono ya yule msomaji, Roho wako amuongoze msomaji kukupokea moyoni Na wengi waingie makao ya amani kupitia kitabu hiki. Baba, tunaomba mkono wako wa rehema ukatembee pamoja na vitabu hivi. Na sasa twaiombea familia iliyobaki, vijana wake, watoto, wajukuu wake zao, tunawaweka mikononi mwako. Wasaidie wale ambao wanalegea, waimarishe, wasimame pamoja nao. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina.
Cleveland na Joseph ni miongoni mwa watoto wa Daktari Kisaka, na hapa wanashuhudia yale ambayo baba yao mzazi, yaani mchungaji na Daktari Kisaka, aliyowahi kufanya katika enzi za uhai wake.
Kwa jina naitwa Bwana Cleveland Kisaka, nikiwa hapa Chome Kilindini kwenye uzinduzi wa kitabu cha Tulia kwa Yesu. Napenda sana kutoa shukrani kwanza kwa NETCO, conference yetu ya Same, alafu pia na Pastor Mao ambaye tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kuzindua kitabu hiki. Napenda pia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa Pastor Mwashinga kutoka kule Andrews University. Alikuwa mchango mkubwa sana katika kuchapisha kitabu hiki. Mzee Kisaka alifariki mwaka 2009 na alikuwa ameshakiandika hiki kitabu tayari. Kilikuwa kiko tu kwenye manuscript, lakini kwa hakijachapishwa kama kitabu. Baada ya pale alituachia familia kukiandika kitabu, kukichapisha kitabu, alafu pia kuhakikisha kuwa kimezinduliwa. Aliomba sana kopi ziende kwenye mashule yetu kuanzia kule Bugema, kule Selous, University of Arusha, hata kule Andrews alikosomea. Pia Pastor Kisaka tunamshukuru pia kwa mambo mengine pia aliyokazania sana kwa kazi ya kule Masaini. Kwa kifupi sana, kitabu hiki mchango mkubwa sana utaelekea katika kazi ya Mungu kule Masaini. Kwa uzinduzi hii, vitabu vya kwanza ambavyo vimechapishwa, mapato yote yataelekea kule Masaini kwenye mtaa wa Mombo kwa ajili ya kanisa ambalo linajengwa kule kuwasaidia Wamasai ambao hawana kanisa, wanasalia chini. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki kazi hii, na tunashukuru sana mtaa wa Chome, Pastor Kirichi, Pastor Mashambo na washiriki wote wa mtaa wa Chome. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, mimi kwa jina ni ndugu Joseph Kisaka, mtoto wa mwisho wa mchungaji John Aza Kisaka, na napenda tu kujazia hapo ndugu yangu alipoachia kwamba mzee Kisaka kwenye kitabu hiki cha Tulia kwa Yesu ni a collection ya mahubiri yake mengi, collection ya maombi alikuwa nayo na makanisa tofauti na vikundi tofauti wakati wa asubuhi sana. Ilikuwa inafanyika kama saa 12 asubuhi kwenye makanisa tofauti, na ilikuwa ni collection ya maombi ambayo mahubiri yake alikuwa ameandika kwa miaka mingi. Na nakumbuka tu kwamba hiyo manuscript ambayo alikuwa anaiandika sio kwamba aliandika tu kwa wakati mfupi, lakini alikuwa anaandika vipengele kwa vipengele. Yani alikuwa anaandika saa zingine saa 9 usiku anaamka, anamkuta yuko macho anaandika, au saa zingine mchana anachukua tu karatasi zake anaendelea kuandika. Kwa hiyo ni collection ya experience yake aliyokuwa nayo kwenye kazi yake ya uchungaji toka alipoanza miaka ya nyuma, miaka ya 70 na kama sikosei labda ya 60, alipokuwa kule Mara, alipokuwa kule sehemu za Mwanza, alipokuwa Ikizu, alipokuwa Bugema, alipokuwa Suji, alipokuwa Tanzania Union, na alipokuwa chaplain wa vyuo vyetu vikuu vya hapa Tanzania kama chaplain wa Adventista Sabato. Kwa hiyo ni collection ya miaka mingi sana ambayo alikuwa anayo, na ndiyo sasa amevipangilia alivyokuwa naona kwenye njozi zake kwamba viendeje katika mpangilio wake, na ndio hiki kitabu cha leo tunachokiona cha Tulia kwa Yesu. Asante sana.
Mchungaji Leopold Mao ni mkurugenzi katika idara ya uchapishaji jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania. Hapa kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu hiki anaeleza.
Leo tumekuwa katika milima hii ya Chome tukizindua kitabu cha Tulia kwa Yesu, kitabu kilichoandikwa na Mchungaji Dr. Kisaka, ambaye ni uzoefu wake wa muda mrefu wa maisha yake ya kiroho, maisha yake ya huduma katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mizunguko yake ya maombi ya asubuhi na huduma zake alizowafanyia watu mbalimbali. Na katika tukio hili la leo nimeguswa sana na shuhuda ambazo watu walitoa shuhuda mbalimbali wakionyesha jinsi gani walivyoguswa na mafundisho ya Dr. Kisaka alipokuwa kule Masaini, akiwahubiria, akiwafundisha watu, akikaa nao kwa upendo na akiwavuta kwa Yesu. Wengi waliokuja hapa, wengine ni watoto wa wale waliohubiriwa, wengine ni wenyewe kabisa walioguswa na maisha ya Dr. Kisaka, wengine alikutana nao sehemu mbalimbali, na hawa wote walishuhudia jinsi ambavyo huyu alikuwa mtu wa Mungu. Kitabu hiki familia imeiweka wakfu kwamba kitaenda kusaidia kazi ya Mungu Masaini, hasa ujenzi wa kanisa kule Masaini, hasa katika toleo hili la uzinduzi. Lakini kitabu hiki kitaenda kufanya kazi ya Mungu kwa maana ya kwamba kitavuta, maana kuna mambo mengi aliyoyaandika ya mafundisho ya kanisa hili, na utabarikiwa sana na kitabu hiki utakapokutana nacho. Kimeandikwa Tulia kwa Yesu. Ni mahubiri yake na mazuri kabisa ambayo yanaweza kuwa na mvuto na atakupeleka katika miguu ya Yesu.
Naam, hadi kufikia hapo sina la ziada. Ni mimi mtangazaji wako Ben Care Dawson, Hope Media NETC. Karibu tena katika vipindi vingine na makala nyingine zijazo. Mungu akubariki.